Ningepata njia yoyote ya Mbowe kutoka akawa uraiani na familia yake, ningeifanya bila kujali nitatukanwa au situkanwa. Anayelaumu kwa kuombewa Mbowe atoke, anafurahia Mbowe abaki jela. Yeye yuko Ulaya anakula kuku na kiwewoze, huku mwenzako tunatafuta njia atoke aje kae na familia yake. Mnakuja kujenga hoja kwamba lazima serikali ikubali kwamba sisi hatuna kosa. Tangu lini? Hebu niambie wewe, lini serikali ya Waswahili hawa waliweza kusema kwamba tunasikitika tumekosa? Hawajawahi maisha, si Nyerere, si Ali Hassan Mwinyi, si yoyote. Linatokea, linatayarishiwa mazingira, mnatoka. Mimi tumetoka mara ya kwanza baada ya Sefu Sharifu na Amani kutaka maridhiano, lakini kulikuwa hakuna kesi. Si kwamba mimi nilikuwa na kesi ya maandamano au nini au ya uhaini aliyoifanya Salmini, hakukuwa kesi, lakini matokeo yake tumetoka, ikaandikwa Noel Prosecute, tukatoka.
Sawa sawa.
Tumerudi tena mwaka mmoja, tukaambiwa kwamba tumeua. Tumekuja tena kutoka kwa serikali tukusema atoke. Hawajawahipo serikali kusema tumekosea. Sasa wewe unapotaka lazima serikali iseme tumekosea, hupati. Tafuta njia mwenzako atoke.
Na mimi sasa niungane na baadhi waliozungumza juu ya kwanza kuungana na kauli ya Mwenyekiti Mbowe. Mwenyekiti Mbowe mwenyewe alishatoa kauli yake ya haya maneno ambayo amekuwa anazungumzwa kila siku. Sasa tuwe wa kweli na tunakuwa wa kweli kwanza kwa kuishi kauli ya Mwenyekiti Mbowe mwenyewe yuko ndani. Na wakati tunazungumza hivi tukumbuke hivi, huyu anayezungumza anasema kama akipata nafasi ya kuweza kukaa na kupewa nafasi ya kuweza kumsaidia Mbowe atoke, basi anaweza akafanya jambo. Amemvisit Mwenyekiti Mbowe mara ngapi? Mimi yule mzee kuna wakati tunatoka gerezani kumuona Mwenyekiti Mbowe, napishana naye anaenda gerezani kumuona Mwenyekiti Mbowe. Kama anapata nafasi ya kuweza kuonana na Mwenyekiti Mbowe, na hakika ameenda zaidi ya mara mbili mara tatu, kwa nini hakuweza kuzungumza na Mwenyekiti Mbowe juu ya hilo ambalo anatamani la kuweza kukaa akashawishi? Na hakika alizungumza naye. Na mimi Watanzania wote mnaotusikiliza hapa niwaambieni, Mwenyekiti Mbowe anapenda mabadiliko ndani ya taifa letu kuliko kitu chochote. Nishazungumza naye zaidi ya mara tatu mara nne, nimeenda kumvisi pale magereza. Naona imani yake jinsi ilivyo. Anapenda mabadiliko zaidi ya kitu chochote ndani ya taifa hili. Alikubali kuriski mali zake, wamemvunjia Bilcanas, wamevunja greenhouse ambayo alikuwa ameinvest kwa mamilioni ya pesa. Wamemfungia akaunti zake ambazo zilikuwa na mamilioni ya pesa. Hakuweza kurudi akafanya bargaining hii ambayo leo mpaka watu wanakuja wanazungumza, wanakuwa wekundu kwenye kamera, wanasema eti wanaosababisha Mbowe yuko ndani, wanaosababisha Mwenyekiti Mbowe hatoki ndani, wako nje ya nchi wanakula mlija. Hakuna washangaa. Mwenyekiti kama ilikuwa ni issue ya kubageni, angeweza kubageni wakati ule, lakini hakuweza kufanya hivyo. Na haya leo yanatokea na yale tuliyoshuhudia Dodoma yamenikumbusha kauli moja. Kuna mtu mmoja alishawahi kunifuata akaniambia, Muhere, kuna watu udenda unawatoka sana juu ya ruzuku ambayo mlikataa. Wanatamani ile ruzuku ingekuwa ya chama chao, wainyonye, waipige ile ruzuku, wanaitamani kweli. Hizi kauli zilizotoka leo na kauli nilizoshuhudia Dodoma zinasababisha kweli nikubaliane na yule mtu ambaye alinifuata akanambia kauli ile kwamba kuna watu wanatamani kweli ruzuku ambayo ninyi mmeikataa na hamuichukui kwa miaka mingi. Wanatamani wale COVID wangekuwa wabunge wao ili waweze kukaa wakafanya jambo na kuweza kupiga zile pesa. Sisi tunasema hivi kama ambavyo Kaka Panya amesema, na hili swala tulishalizungumza. All option on the table. Tushazungumza, mwenyekiti alishaweka wazi, akazungumza na Watanzania. Tukae tunajua simu moja tu ya mwenyekiti. Mwenyekiti akiamua leo ni simu hii moja tu peke yake, simu moja tu. Nitafutieni Samia, mimi nimeamua, naomba msamaha, tukae pembeni tuzungumze haya maswala yaishe. Mimi nikae, mimi mzee wa watu nimezeeka hivi nahangaishwa nini? Naamua kuja CCM. Simu moja tu ya mwenyekiti. Unadhani mwenyekiti hiyo option haijui na hakaya akaifikiria kichwani? Alishaifikiria mara nyingi, lakini kwa namna ambavyo amesimama kuwa icon ya mapambano ndani ya taifa hili na akaongoza mapambano ambayo amesababisha, amepitia madhila makubwa, bado hajafikia lengo. Na lengo la mwenyekiti ni kutamani kuona siku moja tunakiishi kile ambacho alikipigania tokea akiwa kwenye umri wa ujana, Na Watanzania wengi wanatamani kukiona, kuwa na mihimili ambayo iko balanced ndani ya taifa letu. Tuwe na system ambazo ni imara ndani ya taifa letu, tuwe na utawala wa sheria, tuwe na demokrasia ya kweli ndani ya taifa hili, tuwe na uhuru wa kweli wa watu wetu, haki za watu ndani ya taifa hili ziweze kuheshimiwa na kila mmoja, hata kama utakuwa rais, hata kama utakuwa waziri mkuu, hata kama utakuwa yoyote, uweze kuheshimu haki ya Mtanzania yoyote yule ambaye hata kama ana miaka 5, wewe una miaka 90 au una miaka mingapi, au una cheo cha namna ipi, au una nyota ngapi huko jeshini, uweze kuheshimu haki ya Mtanzania. Na mwenyekiti, jambo la mwisho ambalo natamani kuliona likitamalaki ndani ya ardhi ya Tanzania ni maendeleo ya watu wetu, maendeleo ya kila Mtanzania ndani ya taifa hili. Hivyo vimepatikana mpaka mwenyekiti aende kupiga magoti aombe? Vimepatikana hivyo? Juzi tulishuhudia kesi ya kina Mzee Seti na Rugemalira. Rugemalira kuna jambo moja kubwa sana ametufundisha. Tuliona kuna baadhi ya vijana walishindwa kuhimili kile kishindo, walienda wakafanya pre-bargaining, wakalipa pesa wenye umri mdogo. Lakini Rugemalira na umri wake alikataa. Akasema sina hela za kuchezea. Na pamoja na kwamba hizo hela alikuwa nazo, akasema zile hela ni za kwangu, mimi naonewa. Akakaa ndani zaidi ya mwaka mzima. Hatujifunzi jambo. Eti mtu mmoja anakuja hapa, nimeona ameweka picha hivi, nimeona ameweka picha ya Thomas Sankara, anazungumza kama Ndugai kabisa. Kaweka picha ya Sankara lakini anazungumza si kama nani, si nimuite. Anasema Chadema tumemsaliti mwenyekiti Mbowe. Eti kwamba hatudai katiba mpya tokea mwenyekiti Mbowe akamatwe. Huyu ana fact. Ukae ukafuatilia. Mwenyekiti Mbowe amekamatiwa Mwanza. Kongamano la pili tokea tuanze kudai katiba mpya ndani ya taifa hili. Kongamano la kwanza lilikuwa Barakuda Dar es Salaam, la pili lilikuwa linafanyika Mwanza, ndo mwenyekiti akakamatwa. La Musoma likafanyika wakati ambao baada ya la Mwanza lilikuwa linafanyika linafuatia Musoma. Limeenda kufanyika Musoma, wameleta jeshi la wananchi mtaani, wameleta polisi mtaani, wameleta mpaka magereza mtaani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kongamano halifanyiki. Wameenda wakachukua wakavunja vunja milango ya ofisi ya Musoma mjini, ya mkoa wa Mara, wakaingia wakakusanya viti, wakakusanya matundubali, wakapeleka kituo cha polisi ili kongamano lisifanyike. Baada ya pale limefanyika Simiyu, limefanyika Kahama kwa kulazimisha, limefanyika Lindi kwa kulazimisha, limefanyika Songea, limefanyika Njombe, na limefanyika Dar es Salaam kwenye siku ya uhuru. Wewe unayezungumza unasema tumemsaliti mwenyekiti, tokea amewekwa ndani hatujawahi kukaa tukalazimisha kongamano kufanyika, au hujawahi kuona eti hata vijana wa Bavicha wanafanya kongamano uko ndani ya nchi hii. Tu tunazungumza vitu ambavyo tuna uhakika navyo. Alafu unaweza ukakaa ukajifikiria eti watu ambao wanajidai wana uchungu na mwenyekiti wetu mwenyekiti Mbowe ndio watu ambao wamemuumiza miaka yote, ndio watu walikuwa wanakaa wanashangilia kuona mwenyekiti Mbowe anaumizwa. Leo tunakaa tunajiuliza kuna nini nyuma hawa watu, mpaka tunashangaa kweli kweli. Eti wanatusema, anasema Chadema mnakula bata, mnakula sijui nini, watu wako nje ya nchi wanakula mrija. Mwenyekiti Mbowe anaumia ndani. Hata Lissu alipopigwa risasi watu walizungumza akasema mwenyekiti Mbowe yuko huku nchini, Lissu anahaso huku anapumulia na mirija, kwa nini asiende akakaa naye yeye? Wakaanza kusema yeye ndo amempiga risasi. Hayo yote tulishazoea. Tunachokisema, mwenyekiti ametoa kauli na chama kilishatoa kauli. Tumezungumza wazi tukasema hatuko tayari hata siku moja kuweza kukaa tunashuhudia mwenyekiti Mbowe anaomba msamaha kwa kosa ambalo hajai kufanya kosa. Mwenyekiti Mbowe yuko ndani kwa sababu ya injustice ndani ya taifa letu. Hatufuati misingi ya sheria ndani ya taifa hili. Watu wanatamani kuona katiba mpya inapatikana ndani ya taifa hili, ndio maana mwenyekiti anawekwa ndani, anafungiwa kiasi kile. Na haya kaka Panya ameyazungumza vizuri, yametokea kwenye uwanja wa kidini, wakina Paulo, wakina Yesu mwenyewe na watu wengine.
Ngedere, Ngedere.
Kaka Twahiri, namalizia kama ni mda namalizia. Sasa hayo tumeyaona yanafanyika kweli. Mandela wamefanyiwa, kina Mugabe, baba yake Uhuru hapa wamefanyiwa hapa Kenya. Hayo yote yamefanyika. Leo mwenyekiti hajapiga magoti, wakati vitu ambavyo amevipigania kwa miaka mingi sana, vitu vilivyopelekea mpaka akafilisiwa, havijakaa vikafanyika kwenye taifa hili. Hawezi akaa akafanya hivi. Namalizia kwa kuambia aminini, wale ambao mnaamini katika mapambano, mwenyekiti Mbowe yuko imara sana, alishatoa kauli yake, na nawakumbusha tena neno ambalo nimewaambieni. Kama mwenyekiti angekuwa na dhamiri ya kuweza kukaa akafanya mazungumzo na hawa watu, ilikuwa ni simu moja tu, tena hata haizidi hata dakika 5, simu moja tu, mtafutieni Samia kupitia mkuu wa magereza, angeweza kumtafuta waziri, waziri akamtafuta Samia, mwenyekiti Mbowe anataka kuzungumza na wewe, kuna jambo. Samia angeweza kukataa. Tunavyojua CCM, mwenyekiti azungumze, aseme bwana, nataka nirudi na nikitoka hapa nileteni nguo za CCM mtatoka nazo hapa mnipokee Lumumba. Nani angekataa hiyo opportunity ya kumpokea Mbowe?
Kama mnaweza mkampokea mpaka Lijualikali, mkapokea watu ambao Mbowe amewafundisha miaka mingi, nani angekataa opportunity ya kumpokea Mbowe? Mkampokea ninyi, you guys, tukae wale wote ambao tunaamini kwenye mapambano, ambao tumejiunga kwenye mapambano hii kwa imani kubwa ambayo mwenyekiti wetu mwenyekiti Mbowe ameitengeneza ndani ya taifa hili. Tusife moyo, tusivunjwe moyo kwa maneno ya watu ambao mnaelewa kinachofanyika. Tuliona juzi kiongozi wake wa chama alichozungumza, tumeshuhudia leo Duni Haji anachokizungumza, wala msikae mkakatetereka kwa jambo lingine lolote lile. Hao watu walishakaa miaka mingi sana, wanatoka udenda kwa kutamani ruzuku ambayo tumeikataa sisi miaka mingi. Wametamani COVID-19, wale ambao walishafukuzwa na chama wanatamani kama angekuwa wabunge wao. Mimi nawashukuru na niwaombe wote mnaoamini kwenye mabadiliko, endeleeni kuamini mwenyekiti yuko imara, na sisi tumesema hii kesi iende kama mwenyekiti anavyosema mpaka mwisho. Wananchi mjue kama kweli Mbowe ni gaidi, ninyi wenyewe mshuhudie. Nawashukuru sana kwa
Asante sana Mhere kwa mchango wako. Ila mimi nina swali moja tu. Ni kweli tunataka Mheshimiwa Mbowe atoke. Lakini nyinyi inavyoonekana ni kwamba kuna namna ambayo nyinyi mnataka atoke, ila kuna namna nyingine nyinyi hamtaki atoke. Sasa unapotolea mfano akina Mandela, akina Mugabe kwamba walikataa negotiations, lazima utambue mazingira ambayo akina Mandela alikuwa nayo. Mandela angeweza kukataa mazungumzo kwa sababu kwanza alikuwa na extra, alikuwa na options nyingi. Kwa mfano kule nje kulikuwa kuna harakati za kuangusha utawala wa apartheid. Kulikuwa kuna international pressure, kulikuwa kuna sanctions, kulikuwa kuna Umkhonto we Sizwe kule na iko active. Kwa upande wa Zimbabwe na Mugabe pia angekuwa na jeuri ya kukataa mazungumzo kwa sababu huku behind the scene kulikuwa kuna jeshi liko msituni linapambana kuondoa utawala ule wa Ian Smith. Sasa nyinyi Chadema mna nini? Mnakataa mazungumzo na serikali. What is your options on the table ya kumake sure kwamba mnamtoa Mheshimiwa Mbowe jela?
Kaka Twahili. Chadema ndani ya nchi hii hakuna chama ambacho kina wanachama wengi ndani ya nchi hii kuliko Chama cha Demokrasia na Maendeleo, sawa? Na tunachokizungumza hili wewe unalijua, na yoyote ambaye anayetusikiliza hapa anajua hakuna nguvu ambayo ilishawahi kushinda nguvu ya umma. Sisi tuna wanachama wengi kuliko chama kingine chochote ndani ya nchi hii. Mpaka sasa hivi tumeshashuhudia jinsi ambavyo wenzetu wanajipiga mitama kila siku. Na kwa nini wanakuwa wanatusukuma mpaka kusema ombeni msamaha? Ni ili waweze kuaminisha umma. Tuhuma hizi za mwenyekiti kwa ajili ya kuweza kubambikizwa kesi ya ugaidi ni kwa ajili ya kuweza kuondoa imani ya wananchi ambao wameendelea kuwa nayo juu ya Chadema na chama hichi ambacho kimekuwa kinapigania haki zao, kinazungumza mambo yanayowasibu kila kukicha. Kwa hiyo kutokana na ule uchafu ambao CCM imekuwa nao kwa miaka mingi na inashuhudia kila siku ule let's say pengine ile nguvu walikuwa nayo inajitolerate kila kukicha, wanaamua kukaa kumbambikizia mwenyekiti Mbowe kesi ya ugaidi, na mwenyekiti akisha kiri na akaja akaomba msamaha, watasema mwenyekiti Mbowe ameomba msamaha, ameamua kuja mezani kuja kuzungumza na sisi, lakini swala hili kweli alikuwa amelifanya, lakini kaamua tuje tumsamehe, na sisi ni watu wema, hatuna nia mbaya, tumeamua tumsamehe. Ili propaganda hizi za chama cha magaidi, na yoyote atakayekuwa anavaa nguo ambayo mwenyekiti Mbowe atakuwa anaivaa na nguo ambayo mwenyekiti Mbowe ameasisi miaka mingi, ukiitwa gaidi usikae ukashangaa. Tukienda kwenye mikutano ya hadhara tunafanya kampeni, tuna chama cha magaidi, tunanyoshewa mikono. Chama kile cha magaidi, mnaounga hawa mikono, hao ni magaidi. Wataenda Moshi, watauliza Moshi, mnataka kuchagua magaidi au mnataka kuchagua CCM ambayo kwa miaka mingi imekuwepo ndani ya taifa hili, inapigania haki za watu, inalinda amani ya taifa hili, na ndio maana mpaka leo mna amani ndani ya taifa hili, mko salama kwa sababu ya CCM. Leo mkiwachagua hawa magaidi ambao tumeona mpaka mwenyekiti wao anaasisi ugaidi ndani ya taifa hili, basi watasababisha Alshababu wawepo ndani ya taifa hili na masuala mengine yote yataweza kuzungumza. Kwa nini tuje tukae tukili jambo ambalo mwenyekiti hajawahi kukaa akafanya, hajawahi kukaa akafikiria? Mwenyekiti amekuwa frontline, anaomba maliziano ndani ya taifa hili na anazungumza wazi, anakwambia no hate. Hata juzi tulikuwa tunazungumza hapa sisi vijana wa leo tunavyoona, tunasema chama chetu tumekuwa walaini sana, mpaka watu wanatuuliza mmekuwa mnajihisi. Matonya aliniuliza swali akanambia, nahisi nyinyi mnakuwa laini kwa sababu ya namna ambavyo Mbowe amekisimamia hiki chama, namna ambavyo Mbowe amewatreat ninyi, namna ambavyo ninyi mnajifunza kwa mwenyekiti wenu. Mwenyekiti wetu ni mtu ambaye anapenda maliziano, anapenda amani kabisa kabisa ndani ya taifa hili. Kwa hiyo hilo nimekujibu kwamba sisi Tunachosababisha tunakataa miaka yote hiyo ni kwa sababu tulishaona CCM ilishajipiga mtama, ilishaanguka, imevunjika, imevunjika nyonga, imevunjika uti wa mgongo, imevunjika shingo toka mwaka 2010. Hawana chochote kwa wananchi. Kwa hiyo wanachotaka kukifanya ni kuondoa uhalali ule ambao Chadema imeupata kwa miaka mingi, baada ya kuwa wao wameshajipiga mtama, wamevunjika vitu vyote hivyo, ndio wanataka wapate uhalali kwa kupitia kuichafua Chadema, na ndio maana wao wanatengeneza vyama vya mchongo huku nje ili waweze kupata uhalali huo, na wanawatumia watu hao waje wazungumze ili kupressurize haya mambo waweze kakaa wafanyikiwe kwenye triki yao. Nakushukuru
Asante kaka Muhere. Anayefuata kwenye laini ni Msolini, kisha atakuja wakili msomi Matojo, afu nitakuja kwa Mangi. Karibu sana Msolini.
Asante sana kaka Twahil. Unajua bwana, yani vitu anavyozungumza Muhere, kama ni mtu umekuja leo katika nchi hii ukavisikia, basi unaweza ukasikia kwamba watu jamii ya kina Muhere ni kwamba ni watu kweli wenye uchungu na wanataka mwenyekiti wao atoke gerezani. Ni watu ambao ni kweli wenye nia ya kutaka katiba mpya, lakini hivi vitu si kweli. Muhere, nyinyi mnaongea tu haya maneno na kwa uchungu, mnaongea tu mkiwa mtandaoni, lakini kina Babu Duni kama walivyosema ni kwamba ni kweli wasaliti wengi na watu ambao hampendi hata mwenyekiti atoke, ni nyinyi wenyewe mnamsaliti mwenyekiti. Nyinyi toka mwenyekiti ameingia gerezani, ametiwa, amekamatwa, mmefanya lini kongamano kubwa la katiba kama alivyokuwa anafanya yeye? Hayo unayotutajia wewe Muhere ni wapi amefanyika? Wewe kama unayoyasema ni ya mfukoni tu hayo. Kwa sababu gani? Mwenyekiti alifanya kongamano tena la Mwanza lilijulikana nchi nzima kwamba mwenyekiti Mbowe kafanya kongamano la katiba, kila sehemu, kila kona ya nchi ilijua mwenyekiti Mbowe kafanya.
Twahili. Kaka Twahili,
Ngoja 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 ngoja, Muhere, Muhere ngoja, Muhere jikaze, Muhere jikaze, jikaze, Muhere
Muhere, mwache Msolini amalize bwana.
fanya yake sawa, hajaenda mbali.
wewe,
Muhere, subiri mpaka Msolini amalize kuongea.
Muhere ngoja, Muhere ngoja, Muhere ngoja. Haya, si tunachokisema, hata mkubwa alichokisema ni kwamba nyinyi mwenyekiti hata akikamatwa leo hamwezi kuanzisha makongamano makubwa ya katiba ambao mwenyekiti ndo yaliyo kwa nadharia ndo amemuingiza hatiani. Nyinyi hamna kitu, mmekaa tu mnaongea hivi vitu clubhouse space na nini, lakini ni physical hamwendi, mnasubiri mwenyekiti. Basi akitoka mwenyekiti na nyinyi ndio mtakuwa mstari wa mbele kuanzisha makongamano. Kitu tunachokitaka nyinyi, hata kama mwenyekiti yuko ndani, enzi basi zile hatua mwenyekiti alizokuwa anazifanya, basi nyinyi mwe mstari wa mbele kwenda kupambana kutafuta hiyo katiba mpya, lakini sio mnakuja mnaongea kwa gazi ya Clubhouse humu, mkitoka huko nje hamuongei chochote. Wele nyinyi hili taifa mnalikosea sana, kwa sababu mnawapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa. In behind nyinyi yani hamuoneshi jitihada ambazo mwenyekiti wenu akiwa nje anafanya. Yani inawezekana mwenyekiti Mbowe akawa amefungwa, yuko gerezani na anaweza akaendesha kongamano la katiba akiwa gerezani kuliko nyinyi mlioko nje, lakini hamuendeshi. Mbowe aliendesha hayo, nchi nzima ilijua kwamba Mbowe ikaanzisha kongamano la katiba, lakini wewe ndo utajia hapa, hakuna mtu anayejua. Mtajua nyewe wenyewe ndani ya chama tu, lakini hata wananchi hawajui haya mambo. Ndio tunawaambia, hamtaki kuyasikia na wala kuyasikiliza. Kama mngeanzisha hata makongamano matatu ambayo ni icon ya mwenyekiti aliyokuwa anafanya, hata hii kesi ingeonekana useless, kwa sababu hata kama mkamata watu wengine waliofanya hivyo, ingeonekana mnakandamizwa kwa sababu mnataka katiba mpya. Nyie mko Clubhouse, mko katika space mnazungumza haya, mkiambiwa nyie mnalalamika, mnakuwa wakali Clubhouse na space, lakini in physical battle hampo. Na hicho tunachowaambia hata viongozi wenu wakubwa wenye ushawishi wako nje ya nchi. Wewe Muhere, wewe una sauti gani kuliko Lema akiwepo anazungumza, anaongoza katiba anaongoza kongamano la katiba, au Tundu Lissu akiwa anaongoza kongamano la katiba? Wewe Muhere naye atakufuata kwamba kujua kwamba Muhere yupo anazungumza kuliko mtu akienda anazungumza mtu kama Lissu au anazungumza mtu kama nani, kama Lema. Haya mambo nani Muhere, msichukulie poa. Fuateni nyendo za mwenyekiti wenu. Mwenyekiti wenu yuko ndani, basi na nyinyi njooni mbele front mfanye haya, lakini sio kwamba mwenyekiti kasi yuko wamemsizi na nyinyi mmesizi, mko bize Clubhouse, mko bize space, lakini hamfuati kile mwenyekiti alichokisema. Haya mambo yanahuzunisha na yanaumiza, sio kwa sababu mkiambiwa mnasema kwamba watu wanatamani ruzuku. Hakuna anayetamani ruzuku, ni kwa sababu Nyinyi mnaotakiwa kumpigania hampigani, mnapigana soft touch nani, mnapigana tu ile kwa kujiridhisha kwamba mlizungumza, na kazi ya kuendelea kumtagi mwenyekiti. Mwenyekiti mnamtagi yuko gerezani, mnaanza kumtagi Instagram, mnamtagi Twitter kwamba free Mbowe, free Mbowe, mnamtagi, hamji ni background ni ground na kusema yale mwenyekiti aliyokuwa anayasema. Mnatakiwa mwenzi kile ambacho mwenyekiti alichokuwa anakifanya wakati yuko huru. Nyie msienzi kile ambacho mwenyekiti yuko gerezani, nyie hamyafanyi. Hata kama wananchi wengine wakijitokeza kuwazungumzia nyinyi, nyie ambao mwenye dhamana hampo.
Kaka Mussolini nakupa sekunde 30 malizia please.
Twahili, nilikuwa naomba nitoe taarifa pia kwa Msolini, ulininyima saa zile, naomba sasa hivi unipe.
Elise subiri Mussolini amalize.
Mimi nimemaliza, lakini swala la kwamba hakuna mtu anayetamani ruzuku ya chama chenu, hakuna mtu anaye, kila mtu atafanya ataendesha shughuli za chama chake kulingana na utaratibu wake na procedure zake za chama hivyojiwekea na strategy zake. Hakuna mtu anayetamani hizo ruzuku za chama chenu. Kikubwa cha msingi, fateni yale mwenyekiti aliyokuwa anayataka akiwa nje huru uraiani. Asante.
Ya, Twahili, nilikuwa naongezea hapo kwa Msolini, taarifa yangu ni kwamba Chadema kitu kingine wasizani Mbowe ni mali yao. Mbowe ni Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo kila mtu anapo demand Mbowe atoke wanasema ni CCM au ACT. Yaani ukiachana na uchama wa kwao, yani wao wanajuana na Mbowe kama uchama. Sisi wengine tunamjua Mbowe kama Mtanzania mwenzetu na kama binadamu mwenzetu anateseka kule ndani. Kwa hiyo wasijimilikishe sana kama Mbowe ni mali yao na sisi wengine sio mali yetu. Nilikuwa napenda naomba nitoe taarifa hiyo. Asante.
Na mimi niliomba.
Subiri kidogo basi tuende kwa utaratibu, maana tusipofuata utaratibu mambo yatakuwa yaendi.
Kaka Twahili,
Kaka Muhero umekuwa addressed na nakupa dakika moja kujibu claims za Mussolini. Karibu sana.
mimi nakushukuru kwanza. Mussolini, nasikitika. Unajua tunao vijana ndani ya taifa hili ambao huwa tunaishi kama makasuku, yaani sisi huwa tunamezeshwa vitu tunaenda tunavitema kama vilivyo. Twahili na kaka Mussolini hajui kwamba baraza la vijana Chadema Taifa BAVICHA likiongozwa na John Pambalu na kina Mwaipaya ndio lilokuwa linaandaa makongamano hayo yote aliyokuwa anashuhudia. Mwenyekiti kama alikuwa anaalikwa tu. Kongamano la Mwanza halikufanyika. Umemsikia Mussolini hapa anazungumza, na maana nataka tuweke fact check. Anazungumza anasema kongamano la Mwanza lilifanikiwa na lilikuwa na watu wengi kwa sababu mwenyekiti alilifanya. Mpaka nikasema huyu anachokizungumza anakijua. Makongamano yote ambayo nimeyataja yamefanyika ndani ya nchi hii. Hata la Barakuda limeandaliwa na BAVICHA na mwenyekiti alialikwa kuja tu kuhudhuria. Na lile kongamano ninyi wenyewe mnakumbuka kama mlikuwa mnafuatilia, limeonyeshwa live na vyombo vingi vya habari. Tukawa tunaangalia live. BAVICHA wao walikuwa wanaandaa kwa sababu ajenda ya katiba mpya imekabidhiwa kwa BAVICHA, na BAVICHA ndo walikuwa wanaandaa makongamano hayo, wanafanya kumwalika mwenyekiti. Mwenyekiti wakati alipopata msiba wa ndugu yake, alikuwa kwenye ajenda ya kichama. Chama chetu chenyewe kimepewa ajenda ya Chadema Dikto. Kwa hiyo wao walikuwa wanazunguka kama chama nchi nzima, viongozi wa chama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ajenda ya katiba mpya inafanikiwa, kwa sababu kamati kuu ya chama ilishawageia hiyo ajenda. Na BAVICHA na wao walikuwa wanazunguka nchi nzima kuweza kuhakikisha ajenda ya katiba mpya inafanyika. Kwa hiyo wakati ambao kanda ya Pwani wakawa wanazindua issue ya katiba mpya wakiwa Dar es Salaam, ndo siku hiyo hiyo kulikuwa na kongamano la katiba mpya la kwanza kabisa nchini ambao limesimamiwa na BAVICHA pale Barakuda. Kwa hiyo mwenyekiti baada ya kumaliza ajenda ya kichama ambayo ilikuwa imempeleka pale Barakuda, I mean, Dar es Salaam, nadhani ilikuwa inafanyika Kinondoni na I think. Baada ya kuimaliza ile akaja kwenye kongamano ambalo alikuwa amealikwa limeandaliwa na BAVICHA, na ataenda utaangalia pale kwa 98% walikuwa ni BAVICHA, walialikwa akina Marisa, vijana wengi ndani ya chama chetu, akina Bobu wangu, akina nani ndani ya chama, wakina sisi. Tumesafiri kutoka Njombe, mimi nimeenda kwenye kongamano la BAVICHA ambalo lilikuwa linafanyika la nchi nzima, tumeanzishia pale, tukawa tunazindulia pale Barakuda. Kwa hiyo huyo anachokizungumza hakijui. Mwenyekiti alikuwa anakuja tu kama mgeni mwaliko. Kwa hiyo baada ya msiba mwenyekiti akaachana, akaacha kidogo, akaenda kwenye msiba kumzika ndugu yake ambaye alikuwa amefariki. Na baada ya kongamano la BAVICHA la Mwanza kuzuiwa la kwanza, mwenyekiti akasema na alitweet na kauli ile ilizungushwa sana kwenye vyombo vya habari, wakazungumza, akasema mwenyekiti akasema Naamua kukatisha siku za maombolezo ya ndugu yangu, naenda kwenye kongamano la baraza la vijana Chadema Taifa la katiba mpya mkoa wa Mwanza. Haiwezekani vijana wazuiwe kufanya kongamano ambalo wameruhusiwa kikatiba. Akaenda kuungana na Bavicha ambao sisi tulikuwa Mwanza kwa ajili ya kukamilisha kongamano lile. Kwa hiyo mwenyekiti mpaka anakuja kukamatwa siku hiyo hotelini, ni siku ambayo ilikuwa inakuja siku kunje kucha, ndio siku ya pili ambayo ilikuwa imepangwa tena kufanikiwa kongamano ambalo la kwanza lilishindikana, polisi wakaja wakaleta fulani wakafunga kumbi zote mbili ambazo tulikuwa tushalizilipia. Sasa kongamano la pili ndo akamkamata mwenyekiti usiku. Sasa huyu anachokizungumza hakielewi, anakuja tu anazungumza. Ndio maana nilikuwa nataka niweke fact sawa ili tuweze kumalizana naye, lakini nakushukuru kwa katoa hili.
Mhere, Mhere,
Lakini jambo la mwisho sasa, namalizia jambo la mwisho. Alisema sisi Chadema, especially sisi vijana wa Chadema tunalikosea sana taifa hili. Hivi sisi tu wa kweli, kati ya sisi Chadema ambao mnakaa mnatulaumu kwamba sisi ndo tunasababisha mwenyekiti Mbowe yuko ndani, na CCM ambayo ilitoka nje kupitia mwenyekiti wao wa chama taifa akazungumza akasema mwenyekiti Mbowe amefanya ugaidi na wenzake walishahukumiwa, wapo tayari wanatumikia kifungo. Mimi nilikuwa nadhani wakina Mussolini huyu angekuwa pengine tuko vizuri na vichwa vyetu vinatuelekeza vizuri, tungeweza kukaa tukajiuliza kwamba hawa ndo wanaotukosea kwenye taifa hili. Anasemaje kuna watu wamehukumiwa, hajawahi kuhukumiwa hata mmoja tunamfahamu? Unazungumzaje mwenyekiti Mbowe ni kweli ni gaidi kwa ushahidi huu tunaoshuhudia, na watu wengine, mambo mengine mengi ambayo yanaendelea ndani ya taifa hili. Leo wanakataa katiba mpya, wanambambikizia mwenyekiti Mbowe kesi ya ugaidi. Hapa ndo akina Mussolini na vijana wengine tungepaza sauti tujiulize, kwa nini mnakataa katiba mpya? Kwa sababu hili ni jambo jema, likija litasaidia CCM, litasaidia ACT, litasaidia CUF, litasaidia Chadema.
Mhere,
Kwa nini linakataliwa? Kwa hapo ningeweza kuuliza hapo, ningemuona
Yaani hapo
Mhere,
yuko sahihi kuliko kwenda kukimbilia kwenye kichaka cha kwamba Chadema ndo tunasababisha Mbowe yupo gerezani.
Muhere, naomba nikupe taarifa. Muhere, naomba nikupe taarifa.
Jambo la kushangaza sana.
Ernest, Ernest, please. Ernest, please. Nitakuja kwako Ernest.
Swahili, nahisi ni muda wangu unakaribia muda wangu, naomba uniangalie kwenye queue. Wakimaliza hao, ila taarifa haiwezi kuingia ndani ya taarifa. Naombeni na mimi muda wangu.
Mangi, Mangi, please, Mangi, please, tufuate order, please, tufuate order. Kaka Muhere, umeongea maneno mengi sana kuhusiana na statement ya Mussolini, na katika statement yako moja umesema kwamba kuna chama kinawaonea wivu kuhusiana na ruzuku ambayo mmeikataa. Umesema kwamba mnatamani umesema kwamba umepata taarifa kwamba hicho chama kinatamani kwamba ruzuku ingekuwa ni yenu, ni yao, lakini ukweli ni kwamba kwa chama cha ACT Wazalendo, chama cha ACT Wazalendo ndio nakupa Babu Duni ni ACT Wazalendo anyway.
Kaka, sijataja ACT, mbona unanilisha maneno mimi?
Kwa hiyo na hii mada bila shaka itakuwa ina mlinki. Umeona eh? Chama cha ACT Wazalendo kiliwaunga mkono nyinyi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Eh? Kilisacrifice mambo yao mengi sana kwa ajili ya kumuunga mkono mgombea wenu Mheshimiwa Lissu. Umeona? Kwa hiyo unapokuja leo hii unasema kwamba pengine au kuimply kwamba ACT Wazalendo inatamani inatolea mate ile ruzuku, kwa kweli unakuwa hujawatendea haki, kwa sababu tunajua kwamba ruzuku sasa sehemu mojawapo
Kaka Twahili, unanigombanisha na ndugu zangu wa ACT. Mimi sijamaanisha ACT, samahani.
Mhere, fumbo mfumbie mjinga mwerevu uling'amua. Bila shaka unazungumzia ACT Wazalendo. Kama ni ruzuku, maanake CCM inapata ruzuku nyingi kuliko Chadema, kuliko chama chochote. Kwa hiyo huzungumzii CCM hapo, unazungumzia ACT Wazalendo. Umeona? ACT Wazalendo walisacrifice uchaguzi wa mwaka 2020 hata wakutomnadi mgombea wao Membe ili Lissu apate opportunity ya kuweza kukushaini. Sasa leo hii unapokuja kuwataki kwamba eti wanaonea wivu au wanatamani ruzuku yenu, kwa kweli hiyo inakuwa sio sawa, na hii inaonekana kwamba kidogo kuna kutokutenda haki katika mambo yenu mnayoyafanya vijana wa Chadema sometimes. Na Mussolini ame raise hoja moja ambayo hukuijibu Bwana Mhere. Mussolini anasema Mheshimiwa Mbowe yuko ndani, anahoji wako wapi viongozi? Kwa nini Mheshimiwa Lissu asije hapa nchini na kuongoza jahazi la kudai katiba mpya? Hoja ya kwamba eti Mheshimiwa Lissu ana madhila yale yaliyomkuta 2017, hiyo ingekuwa ni hoja, lakini Lissu sasa ni kiongozi, sio mtu binafsi. Kwa nini kama anahofia usalama wake asiresign nafasi yake ya makamu mwenyekiti akachukua mtu mwingine akaendesha jahazi la kudai katiba mpya, kuliko yeye kukaa huko nje ambako ni kiongozi lakini hawezi kufanya majukumu ambayo mwenyekiti Mbowe alikuwa anayafanya. Kama Mbowe angekimbia nchi leo hii tungekuwa na chama cha namna gani? Kwa nini Lissu naye asirudi Tanzania? Asante.
Yeah. Na kitu kingine nilitaka niongezee hapo, Mwere anavyosema kwamba
Kwa nini mnafanya bila kuruhusiwa afu hamfuati queue?
We Mangi tulia,
Mimi ndo nafuatia, alitoka Msolini nafuatia mimi. Hii mada twendeni kwa queue.
hii inatolewa taarifa. Mzibe Mangi, mzibe Mangi, mzibe Mangi.
Ernest, please. Mangi aliyekuwa anafuata kwenye queue ni Advocate Matojo, alikuja mapema kabla yako wewe.
Mimi ndo akitoka Msolini ulinitaja mimi baada ya Msolini.
Sawa, mimi ni moderator naendesha mjadala. Naomba aje Advocate Matojo aliomba mapema, afu utakuja wewe. Advocate Matojo, karibu.